Karibuni tena tutafakari pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio, ambapo tafakari yetu inasema Kristo atakuja tena. Na ujumbe wetu wa leo unasema, je, Yesu aliikamilisha kazi aliyoijia kuifanya? Tuliona ya kuwa Yesu alikuja kukitafuta na kukiokoa kile kilichopotea, kama tulivyosoma katika Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari ule wa 10. Sasa swali ni je, alikamilisha kazi hii? Katika mijadala mingi niliyoshiriki iliyowahusisha wale walioasi dini au wasomi wasiokuwa na imani, wengi wao walikuwa na maswali mengi kuhusu ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo na ujio wake wa pili. Baadhi ya maswali yaliyoulizwa ni je, ikiwa kama Yesu alikuja kuzichukua dhambi zetu na kutuweka huru, je, alifanikiwa? Kama alifanikiwa, mbona basi maasi ndiyo yameongezeka vya kutisha duniani? Vile vile waliuliza, je, Yesu kama ni Mungu alifanikiwa kumshinda Shetani? Na kama jibu ni ndiyo, sasa mbona hakuweza kumuua? Kwa nini basi Mungu alimuua mwanaye Yesu badala ya kumuua Shetani? Pengine umewahi kukumbana na maswali kama haya na mengineyo, na itapendeza ikiwa kama utashirikisha majibu yako katika tafakuri hii. Sisi basi tutaanza kwa kushirikisha majibu yetu. Kwanza, jibu letu kwa hawa ndugu lilikuwa ni kwamba Yesu hakuja kwa lengo la kuzuia uovu usitokee au hakuja kuuangamiza. Yesu alikuja kutuonyesha njia ya kujitenga na uovu. Nirudie. Yesu hakuja kwa lengo la kuzuia uovu usitokee au kuuangamiza, bali alikuja kutuonyesha njia ya kujitenga na uovu. Sasa ni kwa nini basi hakuja kuuzuia uovu usitokee au kuuangamiza? Hii ni kwa sababu Mungu hawezi kwenda kinyume na kile alichokipanga kwanza. Tunaona katika uumbaji, Mungu alipoanza kuumba ulimwengu wa sasa katika zile siku sita za uumbaji, giza au uovu lilikuwepo duniani kama maandiko yanavyosema. Giza lilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji, na hii tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili. Maana yake ni kwamba Mungu hakuliondoa giza au uovu au kuliangamiza, bali alilitenga na nuru, yaani wema aliouweka duniani katika siku ya kwanza kabisa ya uumbaji. Sasa endapo kama Yesu angekuja duniani kuliangamiza giza au kuondoa uovu, basi angeenda kinyume na ule utaratibu wa mwanzo ambao Mungu aliamua kuliacha giza liendelee kuwako na akaumba nuru na akatenga kati ya giza na nuru. Tutakuja kuona maana yake ni kwa nini. Pili, Mungu aliwapa wazazi wetu Adam na Eva uhuru wa kuchagua kujua mema na mabaya na kuishi pasipo ujuzi huo. Kwa kudanganywa na kuvutwa na Shetani, Adam na Eva walichagua ujuzi wa mema na mabaya na kuingia dhambini. Huo ukawa ndio mrengo wa mwanadamu tangu wakati huo. Pili, Mungu alimpa mwanadamu uhuru wa kuchagua kutenda mema au kutenda mabaya. Lakini kwa tamaa na kuvutwa kwa kudanganywa na Shetani, mwanadamu akaingia na kubakia dhambini na kutengwa na Mungu.
Lakini kwa huruma yake Mungu akaja kwetu ili atuonyeshe njia ya kutoka dhambini, yaani katika uovu. Ili nini? Ili kwa ridhaa yetu wenyewe tukiisha kuijua njia tuamue kutoka katika uovu na kuingia katika wema, au tuamue wenyewe kubakia katika uovu. Ikiwa kama Mungu angeuondoa uovu, basi angeenda kinyume na ule uhuru aliompa mwanadamu tangu awali. Na tunajua kabisa kwamba Mungu hagairi alichokwisha amua, kama tunavyoweza kusoma hivi katika kitabu cha Hesabu: Mungu si mwanadamu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Je, ataahidi kitu na asikifanye, au kusema kitu asikitimize? Hii tunaisoma katika Hesabu sura ya 23 mstari ule wa 19. Kama tulivyosema, Mungu hakuliondoa giza au uovu au kuliangamiza, bali alilitenga na nuru, yaani wema, aliyouweka duniani katika siku ya kwanza ya uumbaji. Tunaweza kuuliza ni kwa nini Mungu alifanya hivyo? Jibu ni kuwa Mungu alitaka kuonyesha ukuu wa wema wake duniani. Kipimo cha wema ni uovu. Yaani pasipo uovu, thamani ya wema haiwezi kutambuliwa. Pasipo shida, mtu hawezi kutambua thamani ya raha. Tunapokuwa katika taabu ya giza au uovu, ndipo tunapotambua thamani au umuhimu wa nuru, yaani wema, na kuwa na shauku ya kuipata na kuithamini. Sasa basi, Yesu alikuja kuonyesha njia ya kutoka katika taabu ya giza, kama alivyosema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na hiyo tunaisoma katika Yohana sura ya 14 mstari ule wa 6. Vile vile Yesu alitushauri akasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Hii tunaipata katika Mathayo 7 mstari ule wa 13. Kisha Yesu akasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Inapatikana katika ule mstari wa 14, yaani Mathayo 7 mstari wa 14. Kumbe bado mwanadamu anao uchaguzi apitie njia ipi? Nyembamba kuingia kwenye neema au pana kuingia gizani. Kuhusu kumshinda shetani au kumuua shetani, Yesu hakuja duniani kushindana na shetani. Yesu hakuja duniani kumshinda shetani au kushindana na shetani. Kumbe ni makosa kusema amemshinda shetani au amemshindwa shetani. Hatuwezi kusema maneno hayo. Shetani ni mpinzani wetu sisi, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 8 mpaka wa 11. Kamwe shetani hawezi kuwa mpinzani wa Mungu kwa sababu hayuko sawa na Mungu. Pili, Yesu hakuja kwa lengo la kumuua shetani.
Tutafafanua zaidi jambo hili katika tafakuri itakayofuata. Tumsifu Yesu Kristo.